Sasa sijui ilikuwaje hii collab. Uzuri tupo naye hapa mzee baba. MC kama MC.
Niko hapa.
Ni aje?
Da, ni poa sana.
Harakati.
Na enjoy kuwa hapa.
Umefurahi sana.
Nafikiri moja kati ya sehemu kali, sehemu nzuri.
Hivi ndio kwa mara ya kwanza unafika hapa.
Yeah.
Umepaonaje?
Da, nafikiri panajieleza. Sehemu moja kali sana. Na enjoy sana.
Umeenjoy kufika hapa. Unawaambiaje sasa watu ambao wako nyuma huko hawaoni humu ndani?
Na mimi moja kati ya vitu ambavyo ujue kwa kusini kusini inawezekana zile studio zilizoko Mbeya, zilizoko huku, zilizoko kusini kusini, kwa sababu ndo maeneo yetu, mimi nakubali kwamba hii inawezekana ikawa the best. Sehemu fulani kali sana.
The best. Umetisha sana. Tulikuwa tumeanza na mdundo hapo wa Owen akiwa amekushirikisha wewe bwana.
Yeah. Owen Frokila na Felix Dizoro.
Da, tayari sana.
Ngoma inaitwa Baba hiyo.
Inaitwa Baba. Da. Tupe kidogo ka back end kidogo, yani wakati ngoma inafanyika. Maana ilikuwa ni mwaka gani?
Ilikuwa nafikiri kama 19 18 hivi.
Du, long time sana.
19 18.
Shiva unasikia huko?
Nasikiliza.
Owen ameanza 2018.
Basi ndo maana nimeelewa. Nimeelewa hapo.
Hatari sana.
Na shortly by the time alikuwa hana ngoma.
Ilikuwaje? Du.
Yeah, alikuwa hana ngoma hata moja. Ni kipindi ambacho alishiriki kwenye Cypher, Makambako Cypher ya kwanza kabisa ilivyofanyika, then niliona kitu kwake. Kwa hiyo wakati imefanyika nilivyokutana na Mkwizu akasema ya udogo yupo. Nikaona somba haya, ngoja tufanye naye kwanza tuone.
Yuko vizuri. Na mapokezi yake yalikuwa makubwa sana.
Makubwa sana kwa sababu ilikuwa ni ngoma ambayo watu wanamsikiliza. Bwana mdogo sana, ujue mtoto anaonekana kwenye ngoma afu anaonekana amefanya kitu kikali. Nafikiri ni ngoma ambayo ilimfanya na mwenyewe awe na hasira afanye sasa.
Du. Hatari sana. Karibu sana Dizoro. Wengi kwa nini wanapenda kuita MC? Au wewe ndio unajitaga MC?
Nafikiri ujue kuna kipindi unavyozungumzia rap zile za vilingeni na nini, watu wanapeana majina kwamba mimi jina langu halisi ni Felix Dizoro, na hilo Dizoro lilikuwa ni jina la kakaangu marehemu sasa hivi. Kwa hiyo kwa sababu nakaa kwake, wengi walikuwa wananiita Dizoro kwa jina la blaza yangu. Kwa hiyo baadaye sasa nikaziunganisha Felix Dizoro hivyo ikawa imeenda. Lakini ile Conscious MC House of Knowledge nafikiri ni kwa sababu ya vitu ambavyo natema kutoka kwenye fuvu langu.
Lina vitu vingi sana.
Vitu mambo ni mengi.
Atuchangamshie kijiwe, asichangamshie Shiva. Atuchangamshie kijiwe bwana.
Achangamshe, achangamshe.
Kidogo changamshie kijiwe maana ushapita kwenye zile rap za Viringeni.
Zamani sana, zamani sana.
Zamani.
Kwa sasa hivi mwenyewe napitaga naangalia kina Frokila. Lakini sio kwamba mistari miwili mitatu tunaweza tukakosa, inawezekana tukapata.
Tukifungulie kwanza. Hebu changamshe kwanza kijiwe hapa.
Inawezekana.
Tuishi kwanza hapa. MC Felix Dizoro.
Yeah. Nemwa kufwa John Ndambo gwa kwa mpuna ngana hera ngana kyuma ko kubumi ngwifuna gwa malindo nkaja makamba ko gambombo burumiana mumbombo ngukangara mumbombo fyetoro na fimo nkiswi mbombo na mafuku fyetoro na fimo nkiswi mbombo ja mafuku. Yeah.
Yeah, yeah.
Yeah. Mini janga, mini vita, wananita mini homa, mini noma, navoteka weka mbali mona Roma. Kura swara zote na ibada kama mitume, nimekuja nimerudi na wapima tezi dume. Kwenye rap battle wananita mikirusi, mini nuksi napochana dadakwa na kuna nyusi. Nane neni pinga mpinzani wangu ni mimi, underground navochimba na chimba kutoka chini. Bingwa wa sanaa, mini ubongo wa kuchana, mindo mfuko mindo kuli na beba shida vijana. Achana na nguvu hapa town, ubongo ni mchongo machino hawajui hapa town utabemba bango.
Yeah, yeah. Wo, wo, wo. Yeah.
Piga laini zote ni chakula kila bando, weka mbali na demu wako, mimi ni mshare kawa Rambo.
Yeah, yeah.
Yeah. Yeah.
Anaitwa MC Felix Dizoro.
Felix Dizoro, the real conscious MC.
Subiri kwanza Sencho.
Yeah.
Yeah, yeah.
Mwanzo pale ulikuwa unatumia lugha gani?
Nini tena?
Kinyaki hicho.
Hiyo ilikuwa ni Kinyakyusa.
Kinyakyusa.
Yeah.
Ala, kidogo tu ulikuwa unamaanisha nini? Maana nimesikia nini si tumbombo, tununu, tuni.
Nafikiri ni miongoni mwa ngoma, ujue mimi mtaani naotoka vijana wengi kama wavivu, kwa hiyo unajaribu kuambia kwa lugha yao kwamba tunahitaji kustruggle sana ili tuweze kupata hela, kupata maisha, kuliko watu wakitoka town unafanya kazi ya kuomba tu.
Aha.
Wow, nice sana.
Yeah.
Bwana, chukueni hiyo marapu. Mnapomzungumzia Felix Dizoro inabidi mzungumze kwa ukubwa sana kwa sababu kama since 2009 yupo kwenye game la rap afu mpaka leo hii hujaacha. Sasa kwani hujawahi fikiria hata kuacha hivi au kuna kipindi hata kujipa break?
Break zipo.
Unajipaga sana break eh?
Break zipo, na hata ukiona nimefanya ngoma, yani inatokeaga tu producer Mkwizu amegonga dundo, anakupigia simu, Faza pana dundo hapa, hebu Kama unaweza ucheki nalo kidogo. Kwa sasa akisema hivyo kwa sababu ni dogo ambaye nimetoka naye mbali na naamini ni producer wangu, kwa hiyo watakiwa tu msikilize, anahitaji tufanye kitu kwenye Rodundo, then tunafanya.
Uishinalo.
Lakini pia hata zile nafikiri kuna msimu niliblack sana, akaja Tigwan. Tigwan alivyokuja akanicheck further, kuna issue ya Makambako Cypher Movements, anataka niweke kitu mle. Then ile season 1 nikaweka, season 2 nafikiri walikaa wenyewe wakapembuana wakapembuana huko wakabakia wangapi, kwa walivyofika mwisho wakaniita pia nikaweka. Ilivyokuja season ya tatu, sasa ya tatu sijajua waliitanaje, walikuwa wako watano, yani wamemaliza kila kitu. Mkwizu ananipigia simu kwamba wamesema kuna nafasi yako hapa, kwa nafikiri nikaenda nikaweka. Inakuwa iko hivyo.
Baba. Heshima yako kubwa sana wanakupatia hiyo.
Yeah.
Kingine.
By the way, nilikuwa nataka nimuulize. Unajua wakati wameingia hapa off air, mlikuwa mnasema baba yake huyu Owen Flo, yes, Owen.
Owen.
Mimi nikakuuliza baba mzazi?
Umeniuliza kimya kimya ukasema wewe ni babake mzazi nini?
Baba yake mzazi. Mkasema ni baba yake wa muziki. Na ngoma ambayo tumetoka kuisikiliza inaitwaje pia?
Baba.
Inaitwa pia Baba. Kwa nini Baba? Yaani kwa nini Baba?
Ya, ilikuwa baba nafikiri kwa sababu unajua kuna vitu vingi sana ambavyo baba kama baba unatakiwa utekeleze kwa mtoto.
Okay.
Yani uvifanye, yani kuna mtoto, kuna jamii, lakini pia kuna mke. Kwa the way ambavyo baba anaweza akahandle familia yake. Ujue baba ni msingi mkubwa sana wa familia iende au ipotee.
Wow.
Kwa hiyo kama baba nikaona kuna kitu ambacho natakiwa kuiandikia jamii, nafikiri nikaandika hivyo, na nikaona option nzuri ni Owen Frokila, na nafikiri ambaye aliweka ushawishi mkubwa kwamba tunatakiwa tufanye ngoma mimi na Owen Frokila alikuwa ni Mkwizu, kwamba pana dundo hapa mnatakiwa mfanye wewe na Owen Frokila.
Okay.
Lakini nilivyochukua ile dundo, na kulikuwa na producer mmoja anaitwa Rox, nilikuwa na midundo miwili. Wakati huo Rox amenipa mdundo na Mkwizu amenipa mdundo. Nikamwambia Mkwizu natakiwa nikafanye naye huyo wapi? Kwa Rox, hata kama umemsign. Kwa hiyo nikamchukua Owen tukaondoka naye. Nafikiri ilikuwa iko hivyo.
Tukikupa nafasi hizi labda MC mdundo huu hapa, lakini ikabidi labda upate wasanii wawili wa rap kikusini kusini, nani ambaye unaweza ukafanya naye kazi na unaamini hiyo kazi itakuwa nganganga?
Usinipe watatu sasa, unatakiwa uniongezee idadi.
Nikuongezee idadi kwamba bila taka wawili tu bwana, wezi kweli tumfuate Mkwizo tutengenezee mdundo wa dakika 4 au watu wengine watafanya nini?
Kwa nini nasema hivyo?
Watu wawili tu.
Watu wawili kwa maana wawe watatu.
Yaani namaanisha hiyo ngoma itakuwa wewe ndio watatu.
Owen anakuwemo tunamtoa.
Yaani hata wewe ndio wewe, angalia unamweka Owen au kwa muda huo utamwambia Owen subiri kwanza mdundo wa dakika 8.
Ndio maana nimesemaje kwamba ukitaja hao watatu, ndio maana mimi nafanyaga nao. Kwa mfano hii ngoma nimefanya na Tima, kuna ngoma nimefanya na Owen, kuna ngoma nimefanya na Tigwan. Yaani ni kutokana na ile tunavyoishi nao, na kila mmoja ana kitu special kwenye ngoma ambayo unataka ufanye.
Wow.
Mimi nimemuelewa.
Kwa mimi
Anataka kuwataja wale watu ambao amefanya nao kazi. Ndio watu ambao anawaaminia.
no, kuna mtu mmoja anaitwa Farijala na sijai kuonana naye.
Au? Okay.
Farijala.
Yani hata kuonana naye sijawahi. Yani hicho ndo nawapa kwamba nasikia ni wa Kipagamo. Yeye atakuwa shahidi.
Yeah, Farijala ni wa Kipagamo.
Yeye atakuwa shahidi, sijai kuonana naye. Lakini ni mtu ambaye anajua kufanya. Si mnanielewa?
Wow.
Kwa hiyo issue sio kuonana sasa hapa.
Nice sana. Ina maana uwezo.
Yani kwamba anayeweza anabaki tu kwa anaweza.
Aya bwana, tukirejea tena bwana hapa katikati masuala ya rap, wengine wakawa wanasema rap hailipi, rap inabidi ulainishe kidogo. Wewe uliipokeaje? Labda na wewe kufikiria labda kidogo na wewe kuchekecha kidogo kwenye hiyo rap yako kulainisha.
Mimi nilifikiri katika side mbili.
Mm.
Yani unavyozungumzia business kuna direct na indirect.
Yes.
Wewe ukifanya biashara yako unataka kuuzaje? Unataka kuuza direct, unataka kuuza indirect. Lakini kama nahitaji kuiuza rap direct na indirect, kwa mimi naona kama inalipa.
Mm.
Kwa sababu nauza indirect, si ndio?
Sio direct.
Sio direct. Kwamba watu wangu nilionao inawezekana naishi kwa sababu ya rap. Kwamba kwa sababu ya rap ndo maana nafanya hichi, kwa sababu ya rap ndo maana nafanya hichi. Yaani watu wako trusted na mimi kwa sababu ya rap. It's a business kwamba unapata human capital.
Msingi mkubwa wa rap ni beef, beef, diss, diss. Wewe hizi unazichukuliaje ukiwa tangia 2009 upo kwenye game ya rap mpaka leo hii 2023? Wanasema misingi ya rap ni diss, diss hizi, diss track mbalimbali, kuleteana beef za hapa na pale.
Kwenye misingi yako imekaeje?
Sikuamini kwenye hilo. Sijai kuamini kwenye hilo na sitaki kuamini kwenye hilo kwamba diss diss beef beef zinaweza zikapeleka mziki wa rap eneo fulani. Ingawa kuna watu ambao wanafanya diss diss na beef beef. Kuna muda unaona wanapewa masikio na watu, lakini hao watu wanasikiliza zile diss zao, sio vile ambavyo wao wanafanya, kwa sababu unaweza ukafanya diss track ikasikilizwa, baada ya kusikilizwa hiyo ukatoa mradi mwingine afu na usiende vile vile. Kwa anayejua anabaki kuwa anajua. Mimi sijai kuamini hivyo kwa sababu yani since day one kina Professor J sidhani kama walitoka kwa sababu ya hizo beef.
Ya hizo diss.
Kilikuja kizazi cha kina Joh Makini, kina Fid Q, sidhani kama ilikuwa kwa sababu ya hizo diss track. Kwa hiyo inawezekana sasa hivi watu wameamua kufanya hivyo, lakini sioni kama walijulikana kwa sababu ya hicho. Walikuwa na majina yao tu.
Kwa ukipata nafasi ya kuambia marapa wanaokuja kama wakina Owen na wengine wengine, wewe kama baba tangia 2009 unaweza ukawaambia nini?
Nafikiri Owen anaujua msimamo wangu ulivyo na anafahamu vile nilivyo na anajua nini napenda nini sipendi, kipi nataka kipi sitaki. Kwa hiyo kama ataamua kufanya yeye kama yeye kwenye njia yake is okay, kwa sababu kwenye hip hop tunaamini kwenye knowledge ya wewe kama wewe. Yeah. My son, tega kichwa unisikize babako, ni experience ya maisha nayokupa babako. Vita baba na mama ni mambo yasokuhusu, hautaweza jua story nzima utapata nusu. Nani kama mama ni kauli ya kumtisha baba, sometime unajibana bana na nalipa ada.
Oya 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 oya.
Yeah.
Bwana Felix ye. Bwana Shiva, umeusikia mdundo lakini?
Yes. Mimi nimeusikiliza vizuri kabisa. Yaani kama huyo mtoto hajaelewa somo la baba ndo basi tena.
Kwa nini sijui tusemaje?
Yeah.
Kwanza idea huu wimbo ilikuwaje? Mbona nini nimependa ni kama ilikuwa ni nini yani mpaka ukafikiria ukasema unataka wimbo wako uwe hivi, ukafikiria huu wimbo pia uitwe My Son.
Yeah, unajua niko na washikaji kibao, lakini pia wana watoto zao na mimi nina wanangu, na niko na madogo fulani ambao ni wengi sana kwenye industry ya hip hop, lakini pia na vijana wengi sana kwenye issue za football. Kwa hiyo kuna vijana the way ambavyo wana behave, ukiangalia wa mtaa, ukiangalia wa kwako. Nilikuwa niko nimekaa na jamaa wangu mmoja hivi anaitwa Hamza Mandwanga, jamaa mmoja afisa utumishi hivi, ni mtu wa hip hop sana. Kwa hiyo tukikaa tuna uwezo wa kuframe idea then tukae tuandike. Kwa nakupa hichi na mimi nampa hichi, then tunaona ya ngoja tutengeneze ngoma hii.
Wimbo umekaa kama ndani ukisikiliza vizuri ni kama unatoa wosia hivi.
Yes.
Si ndio?
Ndio.
Kwa nini kuna wosia fulani kama unafikisha kwa mtoto wa kiume kwamba una experience kubwa ya aina ya malalamiko ambayo watoto wa kiume wengi wamekuwa na walaumu baba zao.
Yeah. Nafikiri hata mimi binafsi na washikaji zangu ambao tuko kwenye ambao ni age mate, kwamba kuna vitu ambavyo maybe hatukuambiwa na brothers, hatukuambiwa na fathers. Kwa hiyo kuna namna ambavyo unaona kabisa inawezekana tungeambiwa hivi vitu mpaka sasa hivi visinge cost hichi kizazi, tungekuwa tunaishi tumenyooka. Ukiangalia kuna vitu, kwa mfano utumiaji wa madawa. Madogo anatumia kwa sababu inawezekana hakuambiwa. Kuna madogo sasa hivi anaweza akawa analelewa na jimama hivi, alafu kwa sababu hamna mtu wa kumwambia, kwa yeye akawa na enjoy tu kuteleza, lakini ni issue ambayo inaathiri sana maisha yao, kwa sababu kwa mfano kina Abibu akiwa huyu mkwizu akiwa na mwanamke mwenye age ya 40 plus, asitegemee kwamba anaweza akapata watoto kujenga familia.
Jimama.
Kwa hiyo ukuta na yeye age inaenda na hakuna kinachotokea hapo, ila kwa sababu anateleza na hisi ndo maisha yenyewe. That's why kuna eneo nakwambia mtoto wa kiume ni kumwaga jasho tu kwenye kazi, then apate kilicho chake.
Wow, nimeipenda sana.
Yeah.
Shiva, maswali uliokuwa umeyaweka hayo. Mbona kama umeishiwa baada ya kusikiliza wimbo ndugu yangu?
Yes, kama nimeishiwa. Anyways, mimi nataka tupe maneno machache tu, lines chache ambazo kwa kijana kama hiyo ambayo ameisema kwamba kijana inabidi umwage jasho ili upate
Yeah, upate kilicho chako.
Umo ndani kuna maneno mengi sana anaweza yakamuinspire kijana. So unaweza ukatoa machache kwa ajili ya vijana ambao wanakusikiliza right now.
Yeah, inawezekana. Nafikiri kuna lines nakwambia nani kama mama ni kauli ya kumshusha baba. Yaani jamii ya hao vijana sasa hivi wengi wameegemea sana kwenye ukuta wa mama zao wakiamini kwamba ndo watu sahihi, lakini ukicheki baba hapewi nafasi, baba ndo analipa ada, baba anatoa hela kula na nini na kila kitu.
Ndio. Baba hajapewa nafasi.
Wanajisaulisha.
Lakini pia kuna sehemu ambako nakwambia ukiwa unaamini kuwa unarogwa, yani ndo tayari ushaanza kukwama.
Unapotea.
Unapotea kwa sababu tunaamini pale ambapo unakuwa brain ya mtu ikifeli kupata suluhu, anaamini kwamba analogwa. Kwa hiyo anatakiwa kuprocess ubongo wake mpaka mwisho ili kufind a solution ya hiyo kitu.
Nimeipenda hii.
Lakini pia kuna sehemu nasema yani asiamini kwamba akija kufanikiwa yani basi awe mjeuri, awe na dharau kwa watu, kwa sababu hata tajiri waga anazikwa.
Anazikwa, yes.
Wow, hizo ni moja kati ya slogan ambazo unajua ulikuwa unataka kusemaje hapo?
Sawa sawa tu na maskini anavyozikwa.
Wow, nice. Msikilizaji ambaye umeusikiliza punchline hizo ambazo Chacha amekupatia, una nafasi kubwa ya kuitafuta hii ngoma kwa uzuri sana. Na ikibidi hata tukipita kwenye request ya mtaa kwa mtaa unaweza ukasema bwana unaweza ukasema naomba ngoma ya My Son ya kwake Felix, unakuwa umetisha.
Ngoma inaitwa My Son. Yes.
Lakini kikubwa ili uisikilize kwa uzuri, unaweza najua hapa atatuambia pia tunaipataje mdundo huu huko kwenye mitandao, kwenye social media mbalimbali.
Yeah.
Before that, atuambie kwa nini ameamua kufanya kazi na Mkwizu pamoja na Tone Touches.
Pamoja na huyu aliyemshirikisha Tima Boy.
Kwanza kwa kwanza kwenye production, kwa nini amewachagua ma producer?
Nafikiri kwenye production mimi niko na producers wangu ambao nimeanza nao wawili, Mkwizu na Rox. Kwa hiyo Rox kuna mradi nilikuwa nimetoka kufanya nao bado hujakamilika, unaitwa Mwakufwa. Kwa then hii inayofuata maana yake ni zamu ya Mkwizu sasa. Kwa hiyo unamwambia Mkwizu unahitaji dundo na ngoma inaitwa My Son. Anagonga beat then tunakuwa tunaondoka. Lakini Tone Touches nafikiri ni mwanae na Mkwizu ambao wao wanafanya kazi kwa kushirikiana. Kwa hiyo kama wanafanya kazi kwa kushirikiana, ku credit kwamba Tone Touches alikuwepo kwa sababu nafikiri naingiza vocal nikiwa nao wote wawili, na wa kwanza kuishika ngoma alikuwa ni Tone Touches. Japo yeah.
Hatari sana.
But yes, by the way nilikuwa napitia message hapa, watu wengi sana kwanza wamesifu dundo kali.
Wimbo umeguswa na maproducer wawili. Mdundo huu. Kuna wakati hata cha kucomment, kuna muda tusifie tu zaidi zaidi mtu
Mdundo mkali. Yes, mdundo mkali. So wamefanya kazi nzuri Mkwizu pamoja na mwenzake Tone Touch.
idea ya huyu nani ya Tima Boy ambaye umemshirikisha kwenye wimbo huu wa My Son, vipi, ni maproducer pia walipendekeza au wewe ndio ulikuwa unavotoka tu ulijua wimbo wangu lazima atakuwa Tima Boy?
Yaani nje na maproducer mimi nakaaga sana na My Son mwenyewe kwamba kuna kazi moja imefanyika. Tunafanyaje hapa? Option ya kwanza ilikuwa tumcheki B2K. Kwa bahati mbaya alikuwa yuko town, hayuko hapa Makambako. Option ya pili nafikiri kuna dogo mmoja lakini alipendekeza Mkwizu. Kuna eneo hatukufikia pale ambapo tutakiwa tuwe. Aje hakuja. Akili ya pili akili ya tatu lokuja nilivyokutana na My Son sasa, nafikiri yeye ni mwanae sana na Tima Boy. Tima Boy tuko naye kwenye Cypher, ni mtu ambaye ana rap sana. Lakini akasemaje yule jamaa mpaka kuimba yeye ni mkali. Okay, ngoja tumfuate. Kwa hiyo mimi na My Son tukamfuata Tima Boy, tukamwambia Mkwizu na Tone Touches. Alikuja, alifanya kitu, nafikiri ndo kitu ambacho nakisikia hapo. Kwa alifanya kitu ambacho hata mimi mwenyewe Tima Boy alinsurprise.